Ni furaha iliyoje nakuta familia ya Watanzania na mji wenu mzuri huu. Nitaongea kwa kifupi sana. Tulipokuwa bungeni wakati mwenda zake yupo, tulipinga mambo mengi ambayo yalifanywa bila utaratibu. Mojawapo ya mambo ambayo mwenda zake tulimpinga, si kwamba hayakuwa mambo mazuri, lakini hayakuwa mambo sahihi. Tulipinga namna alivyokuwa anajenga standard gauge. Tulipinga bwawa la Nyerere. Tulipinga vile vile ununuzi wa ndege wa kwenda kununua keshi. Nasema haya kwa sababu wananchi tuna maisha magumu, hali ya uchumi ni ngumu, wakati mwingine hatujitambui. Kwa bahati mbaya, serikali ya Mheshimiwa Samia amekuja kwa mbwembwe sana kwamba amerithi miradi mikubwa aliyoiacha Magufuli na anasema kazi iendelee. Lakini hii kazi inayoendelea inaendelea kwa gharama za wananchi ambao mifuko yenu imetoboka. Yale mambo yote, serikali hii ina miradi mikubwa 17 na hiyo mitatu ni miongoni ya hiyo 17. Ni miradi ambayo ni migumu sana kuiendesha. Ni kweli tunahitaji usafiri wa treni wa haraka, ni kweli tunahitaji umeme, ni kweli tunahitaji ndege, ni kweli tulihitaji kuhamia Dodoma, lakini imekuwa ni gharama kubwa ambayo mwananchi anabeba. Sasa serikali huwa inajiuliza maswali mawili. La kwanza, ili miradi hiyo ifanye kazi, aidha iongeze kodi au ikope. Sasa kuongeza kodi, hamna biashara mnayofanya. Inachokifanya serikali ya Samia inaenda kukopa, na ikikopa, wananchi wengi mnakuwa hamuelewi, mnadhani hambebi mzigo. Baada ya kukopa sasa deni linakuwa kubwa, mwananchi unabeba mzigo. Na tuliwaambia madeni haya, wanasema deni ni himilivu, lakini deni ni mzigo mkubwa. Na deni linakuwa na mzigo mkubwa kwa sababu gani? Watanzania hatuuzi vitu vingi nje. Huwezi kuwa tajiri kama huuzi, unatajirika kama unauza. Hatuuzi pamba ya kutosha, hatuuzi kahawa ya kutosha, hatuuzi madini ya kutosha. Matokeo yake tunanunua zaidi nje. Tukinunua zaidi nje vitu vije, tunatumia pesa za kigeni. Pesa za kigeni zina thamani kuliko madafu yetu. Matokeo yake hela tunazokopa, muda tunaotakiwa tulipe, tunazilipa kwa dola, lakini shilingi yetu inazidi kushuka chini. Inaposhuka chini, deni linazidi kuwa kubwa. Anayebeba mzigo ni wewe mwananchi wa Itigi. Sasa tumekuja kwenu kwamba je, tuendelee na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inazidi kudumaza maisha ya Mtanzania? Umaskini umeendelea kuwa mkubwa, hali ya uchumi ni ngumu, hamwezi kupeleka watoto shule, afya ni shida, elimu ya tabu, maisha magumu kwa kila Mtanzania. Wengi wenu hapa ni vijana kuliko mimi, lakini nikiwaona mmezeeka kuliko mimi. Maisha yamewafua na hata hamtapoteza chochote zaidi ya kuikataa Chama cha Mapinduzi. Na niwasihi, kule kwetu tunaikataa CCM na kazi zake zote. Tulifukuza CCM, wanasema ukifukuza kichaa unafukuza na makopo yake asirudi. Tukachagua serikali za mitaa, tukachagua udiwani, tukachagua bunge, mpaka mwenda zake alivyokuja kutunyang'anya. Lakini ukiangalia ukanda wetu na maeneo yetu tuliyoikataa CCM, CCM wamekuwa na serikali imekuwa na adabu sana. Kule Iringa tunasema mwana yai vemba saigo nanzala, yaani mtoto anayelia huwa hafanyi nini? Halali na njaa. Nyinyi hapa mmechagua wenye viti wa vijiji CCM, vitongoji CCM, madiwani CCM, mbunge, rais, wote. Nilitegemea hapa kutakuwa na maendeleo makubwa sana, lakini mnapulizwa na vumbi kinoma hapa na maisha ya magumu. Kwa hiyo tumekuja kuwashawishi Hamtapoteza chochote, lazima mlete mabadiliko makubwa ya kisiasa. Ichagueni Chadema iwe mbadala wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndani ya miaka 60 kimetukosea, kimetuletea shida, adha ndani ya nchi yetu. Wazungu wana msemo mmoja wanasema, kama unafanya jambo lile lile kwa njia ile ile, huo ni uenda wazimu. Nimesemaje? Kama unafanya jambo lile lile kwa njia ile ile, huo ni nini? Uenda wazimu. Mmechagua CCM miaka yote, mmepata matokeo yale yale, alafu mnarudia kuichagua tena, mtaitwa nani? Ili nisipoteze muda, asanteni sana, nitarudi siku nyingine. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Msigwa.